Lakini tukiangalia katika upande wa kipengele kama methali, methali zenyewe zinatumia muundo wa vipande viwili, kwamba kunakuwa na kipande kimoja kinadokeza maana, kipande cha pili kinajibu maana. Kwa mfano, asiyesikia la mkuu huvunjika guu, haba na haba humaliza kibaba, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hiyo methali zinakuwa na muundo wa vipande viwili. Kuna wengine wanakuwa wanashindwa akiona anashindwa kujua hivi ni methali, huu ni msemo, hii ni nahau, hiki ni nini. Kwa hiyo ukitaka kujua tu hii ni methali, huu ni msemo, hii ni nahau, hii ni methali, huu ni msemo, wewe angalia muundo wa ile kazi. Methali inatumia muundo wa vipande viwili, kipande kimoja kinadokeza maana, kipande cha pili kinamalizia maana. Lakini ukija kwa upande wa nahau, nahau zenyewe zinatumia muundo wa kipande kimoja, lakini tofauti ni kwamba zinatumia lugha ya mafumbo. Amezunguka mbuyu, amevaa miwani, kaza moyo, jipe moyo, kata maini. Kwa hiyo zenyewe zinatumia ni kipande kimoja, lakini tofauti kwamba zinatumia lugha ya mafumbo. Wakati huo misemo yenyewe inatumia muundo wa kipande kimoja, lakini ni kipande kimoja chenye dhana mbili. Msemo unakuwa ni kipande kimoja chenye dhana mbili, sio vipande viwili, ni kipande kimoja lakini kina dhana mbili. Kwa mfano, ukisema kwamba mwisho wa mawindo mbwa hana thamani, mwisho wa mawindo mbwa hana thamani, ni kipande kimoja lakini kuna dhana mbili. Kuna dhana ya mwisho wa mawindo, lakini kuna dhana ya thamani ya mbwa. Labda ukisema kwamba labda ukasema kwamba palipo mafundi hapakosi wanafunzi. Huu ni msemo. Kuna dhana mbili, ni kipande kimoja, palipo mafundi hapakosi wanafunzi, lakini kipande cha kwanza kinarejelea dhana ya palipo mafundi, lakini dhana nyingine inarejelea dhana ya wanafunzi. Kwa hiyo kinakuwa ni kipande kimoja, lakini kinakuwa na dhana mbili. Kwa watu wengi wamekuwa wakichanganya sana kati ya methali na misemo. Huo ni muundo wa nani. Lakini tukija katika hadithi, hadithi sasa hii ni sawa na comedy. Wasanii wa comedy akina Clown Vevo, akina Steve Mweusi, akina Ndala, akina Kicheche na wasanii wengine. Tunapokuwa tunatengeneza, labda mimi natengeneza story kwa ajili ya comedy. Iko hivi, comedy ni hadithi fupi fupi. Lugha hapo nafikiri tuweze kuchimba sana hapo kwenye issue za lugha, asili ya maneno na nini, lakini tuchukue ile maana ya majumui kwamba comedy ni hadithi fupi fupi. Sasa hizi hadithi fupi fupi zinakuwaje? Hadithi yoyote ile inatumia muundo wa moja kwa moja. Samahani, tuelewane vizuri. Hadithi yoyote ile inatumia muundo wa moja kwa moja. Sasa inatokeaga sana kwa wanafunzi wa form 3, form 4, form 2, form 1, wanakutana na swali, tunga ngano, tunga soga, tunga talii, tunga visasiri, tunga hadithi. Unaambiwa kutunga hadithi. Unapokuwa unaambiwa kutunga hadithi, usitumie muundo rukia, usitumie muundo changamano. Hadithi yoyote ile inatumia muundo wa moja kwa moja. Chukulia mfano, hadithi inahusu sungura na fisi. Sasa katika kwa sungura na fisi ukaanza kuonyesha tukio fisi sijui akigombana na sungura, baadaye ndo unakuja kuanza kuonyesha walianzaanza vipi urafiki, unachanganya. Yani hata hawakuelewi. Watu hawakuelewi kabisa. Na ndio maana comedy inaanza moja kwa moja. Utaanza kitukio kinachezwa dakika 5 muda fulani imeisha. Kwa hiyo hadithi yoyote ile inatumia muundo pamoja kwa moja. Kwa hiyo tunapokuwa tunatengeneza zile hadithi za kufanya comedy, hadithi yoyote umeambiwa tunga hadithi, unataka kuandika kitabu chako cha hadithi. Na niwasisitize Waswahili, tuna uhitaji mkubwa sana katika fasihi ya Kiswahili, tuna uhitaji mkubwa sana wa fasihi ya watoto. Vitabu vya hadithi za watoto. Kaa tunga hadithi zako pale vizuri, alafu tengeneza kama ni kitabu uza, kuna shule za daycare na ni ziko nyingi sana. Kwa hiyo hadithi ni kipengele ambacho tunatumia muundo wa moja kwa moja. Muundo wa moja kwa moja. Tutakapokuja kwenye vipengele vingine huko vya maudhui na nini, nitajaribu kuzungumzia maudhui yanapaswa yawe ya namna gani na vitu vingine kama hivyo hapo. Lakini leo tunazungumzia kipengele cha muundo peke yake. Kwa muundo wa hadithi, hadithi inatumia muundo wa moja kwa moja. Tafadhali usichanganye hapo. Lakini kipengele kingine ni Ni labda vitendawili kwa mfano. Vitendawili vinatumia muundo wa maswali na majibu. Kuna uliza swali, anapewa jibu, asipopata jibu anatoa mji. Kwa hiyo kitendawili kinatumia muundo wa maswali na majibu. Kwa hiyo vipengele vyote vya kazi ya fasihi vyote vina aina yake ya muundo. Chukue ujumbe huu hapa kwamba tunapokuwa tunazungumzia muundo wa kazi ya fasihi kwenye fasihi kwa ujumla, tuna miundo mikuu mitatu: muundo wa moja kwa moja, muundo rukia pamoja na muundo rejea. Hiyo ndo miundo ya fasihi kwa ujumla. Lakini kwa sababu hekima zisizo kikomo ni sawa na makerere yenye kuzua koromo yenye kuleta mzozo, basi acha tukomele hapo hapo kwa kutoa ushauri ya kwamba subscribe Mwanangu Project kwa ajili ya vipindi vingi zaidi. Asanteni.